بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi kidato cha nne na wafuatiliaji wengine wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, leo tunaendelea kuangazia juu ya fani ya historia tukiwa tunatazama juu ya mada mbalimbali za kidato cha pili. Katika kipindi kilichopita tulitazama namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kutekeleza agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala la kumwambia afikishe ujumbe wazi wazi kwa watu. Na baada ya kufanya hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaita watu wote walioko Maka pale katika kilima cha Safa, akahutubia, wakampuuza, wengine wakamkejeli, na aliongoza katika kejeli na kuambia watu waondoke alikuwa ni Abu Lahabi. Na pale pale Mwenyezi Mungu akajibu akamwambia huyu ameangamia tayari huyu. Lakini baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukata tamaa, aliandaa chakula cha usiku, na baada ya kuandaa chakula watu wakaja. Baada ya hapo akahutubia, lakini pia watu hawakumsikiliza, ni wachache akiwemo Ali bin Abi Talib aliyeweza kuitikia wito ule wa kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kipindi cha leo naamini tutaanza kutazama juu ya upande wa pili. Je, ujumbe wake ulipokelewaje na wale maadui? Ni yapi ambayo waliyafanya? Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka tangu mwanzo wa kipindi hadi mwisho. Na kipindi hiki tutaendelea pia hadi kipindi kijacho kwa sababu ya uzito wa yale madhila ambayo walifanyiwa Waislamu. Kwa hiyo tunajifunza kwamba wapinzani huwa wana tabia ya kutumia mbinu nyingi kutaka kuzima nuru ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wakati wa kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale watu wa Maka walifanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza walilofanya ni kukatisha tamaa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika surati Muzammil aya ya 10 alimwambia, nasubiri juu ya hayo wayasemayo hao makafiri na uwaepuke mwepuko mwema. Kwa hii ni moja ya kukatishwa tamaa, kwamba watu walikuwa wanakatishwa tamaa, wewe mwenda wazimu, wewe unafanya hivi. Hilo ni jambo ambalo walianza kulizungumza makafiri. Kwa hiyo ni namna mojawapo ambayo inafanyika hata leo hii. Mtu anafanya, watu wanaweza kukucheka, na tutajifunza huko mbele, wanakucheka kwamba wewe unalingania, wewe nani? Mashehe wangapi wamepita? Wewe ndio utatuambia nini wewe? Hili ni jambo la kwanza la kukatisha tamaa. Jambo la pili ambalo wapinzani dhidi ya ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulifanyika ni kumkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kulingania kwa kumtumia Abu Talib. Abu Lahabi ambaye alikuwa ni mlezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipoonekana hamkatazi mtoto wa ndugu yake, walimwendea na vitisho kuwa achague moja katika yafuatayo. Abu Lahabi akaambiwa amkataze Mtume sallallahu alaihi wasallam kulingania Uislamu, au apewe kijana mbadala na yeye amtoe Mtume wamuue, au jambo la tatu wamshambulie pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama atakataa mawili ya kwanza. Haya ni miongoni mwa ya kumtisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba akatae. Lakini Abu Talib alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Muhammad, uijutie nafsi yangu na nafsi yako pia, usinitwike mzigo nisiyouweza, acha hii kazi yako. Ni yapi majibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume akasema, mpendwa ami yangu, sitaacha kazi hii hata kama wataliweka jua katika mkono wangu wa kulia na akaweka mwezi katika mkono wangu wa kushoto. Ama Allah atanipa ushindi au nitakufa katika kazi hii. Abu Talib aliposikia maneno hayo aliamua kumuunga mkono baada ya kuguswa na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema Abu Talib, Ee mwana wa ndugu yangu, endelea na dini yako, nasema unalotaka, na hapa kwa jina la Allah sitakutoa kwa maadui na hapana yeyote atakaye kudhuru. Kwa hiyo haya ikawa ni ahadi ya Abu Talib kuweza kumlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ni njia ya pili waliotumia katika upinzani. Tumesema ya kwanza ni kumkatisha tamaa, na ya pili ni vitisho, kumtisha Abu Talib kwamba ama amwambie mwanaye aache au wabadilishane ili wamuue wampe mtoto mwingine, au jambo la tatu wachanganywe wote wawili ili waweze kuuliwa kwa pamoja. Lakini baada ya kusikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib hakukubaliana nao. Jambo upinzani wa tatu tunaweza ni kutaka kumhonga au kumrubuni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walifanyaje katika kumhonga au kumrubuni Mtume sallallahu alaihi wasallam? Walimtuma mwanadiplomasia wao Utba bin Rabia aende kumrai Mtume sallallahu alaihi wasallam aache kazi yake ya utume na apokee malipo yoyote anayoyataka, ikiwa ni mali, ufalme au mwanamke mzuri. Ni yapi maneno ya Utba? Maneno ya Utba yalikuwa kama ifuatavyo: Ewe Muhammad, usiwagawanye watu katika nchi, waache Makuraishi waendelee na mila zao na uchukue chochote unachokitaka badala yake. Kama ni fedha au tajiri, chukua kiasi chochote unachokitaka, tutakupa. Kama ni mwanamke mzuri, chagua kigori mzuri kuliko wote miongoni mwa Waarabu, tutakuoza. Na kama ni madaraka, basi tuko tayari kukufanya mfalme wetu. Chukua unachokitaka katika hivi, hata ukitaka vyote, lakini uache kazi yako hii ya kutangaza Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjibu Utba kwa kumsomea aya za Qur'an katika sura ya 41 aya 37, akamwambia, na katika alama zake za uungu wake Allah ni huku kupatikana usiku na mchana na jua na mwezi. Basi msilisujudie jua wala mwezi, bali msujudieni Allah aliyeviumba. Ikiwa ninyi mnamwabudu yeye, basi fanyeni hivi. Utba alitetemeka na kumuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam asiendelee kusoma, na hapo alipeleka ripoti yake kwa wakuu wa Makureishi akasema, naapa kwa jina la Allah, haya maneno ya Muhammad sio bashairi, mwacheni na dini yake. Kama akishinda hiyo itakuwa ni heshima yenu, na kama akishindwa basi huo utakuwa ndio mwisho wa kazi yake hiyo. Lakini Makuraishi walimcheka na kumdhihaki kuwa amerogwa, yani amechawiwa. Hawakupokea ushauri huo, bali waliendelea na mikakati yao mingine. Baada ya kuona hilo nalo limeshindwa, wakaamua kutaka kumlaghai Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakasemaje? Wakasema, bwana Mtume, tuondoe uhasama, kwa nini tugombane? Hivyo wakashauri washirikiane katika ibada. Washirikiane vipi? Kwanza waanze kuabudu masanamu kwa muda wa mwaka mmoja, na kisha mwaka unaofuata washirikiane kumwabudu Allah kwa muda wa mwaka. Ni yapi majibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa aya na Mwenyezi Mungu katika sura ya 109 kuanzia aya ya kwanza hadi ya 6, pale alipoambiwa na Mwenyezi Mungu, Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'biduna ma a'budu wala ana a'budu ma abadtum wala antum a'biduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Haya ndiyo majibu ya mpango waliokuwa nao wa kutaka kumlaghai Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anamwambia, sema, enyi makafiri, siabudu mnachokiabudu, wala ninyi hamwabudu ninayemwabudu, wala sitaabudu mnachoabudu, wala ninyi hamtaabudu ninayemwabudu. Ninyi mna dini yenu, nami nina dini yangu. Hayo ndio majibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na hizo mbinu zao. Lakini bado wakaona hapana. Walimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpa masharti kuwa kama anataka wasilimu alete ujumbe mwingine usio ule wa Qurani, abadilishe aya. Haya nayo ni maneno. Walipoona kwamba ile mwaka mwaka imeshindikana, wakasema basi tubadilishe utaratibu, badilishe hiyo Qurani, lete aya nyingine zisizokuwa hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwajibu aliwajibu kwa kusoma aya katika sura ya 10 aya ya 15. Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanaposomewa aya zetu zilizo wazi Wale wasioogopa kukutana nasi husema, leta Qur'ani isiyokuwa hii ambayo haitatukataza haya tunayoyapenda, au ibadilishe kidogo. Sema, siwezi kubadilisha kwa hiari ya nafsi yangu, sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu, yani nalotewa wahai. Hakika mimi naogopa nikimwasi Mola wangu, adhabu ya siku hiyo iliyokuu itanikumba mimi. Haya ni maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alijibu njia zao za ulaghai walizokuwa wanazifanya. Baada ya hapo waliona iliyo bora sasa ni kuwatesa na kuwaua Waislamu. Hapa tutataja baadhi ya mifano na kisha kipindi kijacho tutaendelea na baadhi ya mifano mingine ya wale ambao waliteswa au kuuawa. Mifano michache ni hii hapa. Kwanza, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe walifanya yafuatayo. Kwanza, walimtukana na kumuita muongo, kumuita mwenda wazimu, walimuita mchawi, walimuita mkiwa, na walimzomea mitaani, na alipigwa mawe, na alibandikwa shingoni mwake kinyesi cha ngamia alipokuwa katika sijida, na alipigwa shingoni na shuka iliyosokotwa ili aweze kama ananyongwa hivi. Mambo mengi aliyofanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wa pili katika kuwatesa ni Abu Bakar radhiallahu anhu. Naye alikwenda kwenye Kaaba na kuhutubia baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kudhihirisha Uislamu hadharani. Alivamiwa na watu waliokuwepo pale na kuanza kumpiga. Utba bin Rabia alimpiga kwa viatu mpaka akazirai. Fahamu alipata baada ya kupelekwa nyumbani kwake. Alikaa kitandani kwa masiku kadhaa kutokana na kipigo hicho. Lakini nyingine pia na Abu Bakar aliwahi kupigwa pale alipomtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam aliponigwa nguo iliyosokotwa shingoni mwake na Abu Jahali kwa kumsukuma, walimgeukia yeye. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwigwa shingoni na nguo iliyosokotwa. Aliyefanya hilo jambo ni Abu Jahali. Basi Abu Bakari alipoona vile akaenda akamsukumilia mbali Abu Jahali. Walipomsukuma wakamwelekea yeye, baadaye wakamwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamshughulikia yeye. Lakini jingine tunaona kwamba Bilali bin Rabah radhiallahu anhu naye alikuwa awali ni mtumwa wa Umayya bin Khalaf aliyekuwa adui mkubwa wa Uislamu. Bilali alipigwa sana alipojulikana kuwa amesilimu, akifungwa kamba za shingoni na miguuni na kuburuzwa njiani, pia kushindishwa na njaa, kulazwa chali hali ya kuwa yutupu katika mchanga wa jua kali, pia kuwekewa jiwe kubwa la joto juu ya kifua chake, huku akiambiwa utasalia hivi mpaka ufe au uache dini ya Muhammad. Bilali alikuwa akisema ahad, ahad, ahad. Ndipo Abubakar radhiallahu anhu akamkomboa kwa kumlipa Umayya kiasi alichotaka. Abubakar alifanya hivyo pia kwa watumwa wengi akiwemo ukimwacha Bilal bin Rabah. Kwa hiyo Bilal naye ni miongoni mwa ambao ni mashuhuda wa kuonesha vituko vya kuteswa watu. Mwingine ni Abu Fukaiha radhiallahu anhu, yeye alikuwa akitaabishwa na kuteswa na mtoto wa Umayya kwa namna ile ile aliyokuwa akitaabishwa Bilal bin Rabah. Nyingine ambayo ni ushahidi wa juu ya mateso dhidi ya ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Bi Zinira. Abu Jahal alikuwa akikiunguza chuma katika moto kisha kumkandamiza nacho machoni mpaka huyu mama akapofuka. Tumalizie na kuangalia Khabbab radhiallahu anhu ambaye naye alikuwa mtumwa wa mwanamke katili kweli kweli. Alinyolewa nywele na kuchomwa na bapa la chuma chenye moto juu ya kichwa. Alipata madonda mengi kichwani mwake. Kwa hiyo kipindi kijacho tutaanza kuangalia yaliyokuta Ammar bin Yasir na wazazi wake, mama yake na baba yake pamoja na wengine. Hadi kipindi kijacho tutakapokuwa tunaangazia hayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.